Nimekuambia kabisa wewe ni mtoto pekee wa kwangu mimi na babako.
Mama, ba mdogo ameniambia kila kitu. Sawa? Ba mdogo ameniambia kila kitu kuhusu nyinyi. Sasa muamue mniambie ukweli, mnithibitishie au niondoke niende zangu sokoni nikachukue kamba nijinyongelee mbali.
Baba Remi,
Huu upuuzi wa kujinyonga umeutolea wapi? Au unataka nikutie mbata sasa hivi?
Nataka niende kwetu.
Hapa uondoke hapa nakwambia. Uondoke. Utalea watoto wangu. Sawa? Na ninapokuhitaji muda wote. La sivyo nitavujisha video zako zile zote mitandaoni.
Usinifanyie hivyo.
Okay, sawa. Futa machozi basi. Na pia kaniandalie lunch hapo sasa hivi.
Sasa basi, wewe na Rehema mtakwenda kumtafuta Tika, sawa?
Lakini mkurugenzi, mimi sijui Tika alipo.
Lakini mke wake Tika sana mfahamu alipo, na atakuongezeni ili muone Tika. Fanyeni haraka sana hilo jambo, sio? Okay? Baadaye ukimalizana na ile faili, naomba uje ofisini, okay? You understand?
Laiti ningejua mume wangu yote yasingetokea jamani. Jamani, naumia mwenzenu, inaniuma.
Wala sina nia hiyo Isa. Kwanza wewe ni Muislamu, unaruhusiwa mke zaidi ya mmoja.
Momo, lakini fahamu kwamba si kwa staili ambayo uliokuja nayo.
Ukinifanyia ninachokitaka, mke wako hatajua chochote kinachoendelea.
Kwa sasa wewe Momo unataka kitu gani? Unataka nini wewe?
Nakutaka wewe.
Mwambie dada.
Manka, mbona umeshtuka hivyo? Kuna nini?
Tungepata vijana wasaidie kubeba ile mizigo.
Yule si mume wangu yuko na Stella?
Unataka kufanya vitu vya aibu.
Manka umekuja ukweni
Basi kuna mizigo tulikuja nayo, sijui naweza kwenda kutoa
Ah, mkuja nao eh?
kwenye gari.
Eh bwana. Wewe naomba kidogo. Ah, sasa kuna mizigo hapo kwenye gari umekuja nao kila dada hapa. Kwa hiyo msaidie kubeba nini muingize ndani.
Sawa.